Na siku hizi sikuonagi kanisani. Akĩnjĩra, "Pastor, ndĩrecirie kwamba kũmatha Ngai." Ngĩmũria atĩ ndĩrecirie kũmatha Ngai, ngĩũka kanitha ngakona Ngai. Sasa nikashindwa na huyu anasemaje? Amen. Bwana apewe sifa. Ni kuanzia kuhinja. Amen. Na uombe sana, usianze kukonda kiroho. Kwa maana ukianza kukonda kiroho, hautaona nguvu za Mungu tena. Unaonaga nguvu za shetani. Hata maombi yako inakuambiaga ya kwamba you don't see the power of God again. The God who created you, the God who created heavens and created the whole universe. Bwana apewe sifa. Hauonagi nguvu zake tena. Zile nguvu unaonanga, unaonanga nguvu za adui. Kwa sababu gani? The devil is there to destroy your soul. Amen. Moyo wa mwanadamu unaanza kuharibiwa na shetani wakati haoni nguvu za Mungu tena. Haleluya. Saul aliharibiwa na shetani kwa njia gani? Amen. Ilifika maeneo akaambia Samueli, mimi Mungu ameniacha, haneni na mimi tena, hata kwa ndoto, hata kwa maono, hakuna kitu ananifanyia. Bwana apewe sifa. Haleluya. Na ile pepo ilikuwa inajifanya Samueli ikamwambiaje? Kesho muda na wakati kama huu tutakuwa na wewe hapa. Wapi? Kwa Mungu ama kuzimu? Ya? Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni nini alikuwa anafanya? Amen. Akifikiria kwamba ati ni vita anaenda kuandaa vile atatafuta ushindi, alijipata ya kwamba he brought judgment to himself. Bwana apewe sifa. Watu wengine wengi wamejiletea hukumu. Kwa sababu gani? Hawakukubali kujua ya kwamba God is always with you to save you. Bwana apewe sifa. Ako pamoja na wewe afanye nini? To save you. Bwana apewe sifa. Haleluya. Akuokoe na anakupenda na ana kazi ingine. Hiyo ndio ile kazi anataka. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kutoka siku ya leo, hata kana kwamba uko mateka kiasi gani, usianze kujifundisha vita. Wachana na vita. Bwana apewe sifa. Jifundishe neno. Then, amen. Neno inasemaga jambo rahisi sana. Uko mateka, jua ukweli. Know the truth. Amen. Bwana apewe sifa. Uko mateka, just know the truth. Amen. That truth will set you free. Sasa lazima sasa ukae chini ujiulize, okay, ukweli ni nini? Ukweli ni nini? Sasa unaanza ukweli. One, mimi ni mwana wa Mungu. Two, Mungu ako pamoja na mimi, aniokoe na aniponye. Three, vita si yangu, vita ni ya Bwana. Four, mimi ni wa dhamana. Bwana apewe sifa. Five, sikuumbiwa jehanamu. Kwa hivyo huko siendi. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Six, Mungu ananiambiaga ya kwamba nisiogope, sitaogopa. Sasa unaenda polepole ukijua ukweli. Huo ndio ukweli. Ukweli ni neno la Mungu. Mungu anasema nini juu yako? Haleluya. Shetani anaendaga anasema ya kwamba wewe ni mgonjwa. Shetani anainukaga anasema wewe ni fukara. Shetani anainukaga wakati mwingine akwambia kwamba watu hawakupendi. Anaamuka siku nyingine akwambia kwamba you are almost dying. Bwana apewe sifa. Haleluya. Anaamuka siku nyingine akwambia kwamba hauna mbele na hauna nyuma. Nani alimwambia? Bwana apewe sifa. Haleluya. Unajua shetani anajua neno, anatakaga mkubaliane tu. Anajuaga kwamba wawili wakikubaliana, aha, anga inakubali. Bwana apewe sifa. Amen. Ha? Bwana apewe sifa. Ndũrĩ wathiĩ ũcemania na mũndũ agakũrora akũria ikora nĩ mũrwaru. Nĩ mũraha. Ndũrĩ handũ. Namwambia hapana. Na niki kama kando hana wega. Amen. Mpaka wewe mwenyewe unaanza kujihurumia. Na hata kana kwamba unajihurumiwa ni mwenyewe unasikia tu hata nguo zimeshika kiasi ya kwamba unataka kurarua rarua kidogo.
Stress. Sasa najaribu tu mahali mtakubaliana. Umwere, maũndũ nĩ makĩagaga. Basi, si mmekubaliana? Si umeleta maneno? Si ndivyo umesema maneno hiyo kazangi na si ikuje. Bwana apewe sifa. Haleluya. Elewa ukweli wa neno. Bwana apewe sifa. God is there to save you always. Haijalishi wewe ni mateka wa aina gani. Haijalishi umekamatwa na nini. Haijalishi umetoka kwa nyumba inakaa namna gani. Haijalishi your background. Bwana apewe sifa. Kila Mungu anataka, he wants to save you from every evil power. Bwana apewe sifa. Okay, kwa nini Mungu anataka kukuokoa? Amen. Bwana apewe sifa. Amen. Jina la Bwana lipewe sifa. Verse 26 tumesoma. Verse 26. Nimesoma? Hiyo verse 26. Tuko na kuhani wa ajabu sana ambaye tulipewa. Angalia. Mungu anatoaga hukumu hapo hapo. Wanaokuonea nitawalisha nyama yao wenyewe. Nao watalewa kwamba watalewa kwa kunywa damu yao wenyewe kama mvinyo mpya, na wote wenyewe mwili watajua, nao wote wenye mwili watajua ya kwamba mimi Bwana ni mwokozi wako na mkombozi wako na mwenye enzi wako. Bwana apewe sifa. Hebu anza kufanya mahesabu. Maadui uko nao. Hao maadui Mungu anatakanga nao nini? Anatakanga kiasi ya kwamba aogane na hao, apigane na hao. Bwana apewe sifa. Wale wanakuoneaga. Kwa hivyo Mungu anajua kuna watu wanakuonea, ili ikafika wakati awalishe nini? Nyama zao wenyewe. Amen. Ikafika kiwango wakunywe damu yao wenyewe. Ikafika kiwango, Bwana apewe sifa. Haleluya. Wajue kwamba Mungu ni mwokozi wako. Matarĩ maramenya atĩ Ngai nĩwe ũkũhonokagia. Amen. Ndatiganĩte nao. Haleluya. Amen. Bwana apewe sifa na mkombozi wako. Well, there was a time I had a brother ambaye nilikuwa rafiki yangu sana, tulikuwa tunasoma na yeye, kuwa rafiki yangu wa karibu sana. Siku moja akashikwa na mashida na matatizo, akatoroka. Ngĩmũbuata ngĩmwĩra, brother, mũndũ oragĩra ngoma. Kĩnjĩra ĩhĩ, kũu kwĩna ngoma itahana. Amen. Bwana apewe sifa. Amen. Bwana atukuzwe. Baada ya kupigana hiyo vita yote, Saidi alianza kuamka. Hiyo pepo igoga mtoto wake ikamfanya kiwete. Sasa nikawa nikiwa kwa umbali nilikuwa naangalia huyu alijua ni nini ifanyika huyu. Naye wakati huo, wakati sasa igonga mtoto wake ikamfanya kiwete. Sasa maisha yake ikakaa ni kana kwamba inaonekana ni kana kwamba inaendelea. Sasa nikamwangalia nikajua kwamba huyu mtu hakujua nini inaendelea. Yeye alikuwa, unajua wakati mwingine sisi kwa sababu ya kuongozwa na tamaa zetu. Bwana apewe sifa. Amen. Kwa kuongozwa na tamaa zetu huwa tunashindwa na kuelewa mambo. Bwana apewe sifa. Na zaidi ati tunasema ati mambo imekuwa mzuri kidogo. Amen. Ameshikwa mateka tena, amerudishwa mahali alikuwa zamani. Wapi? Kasi throughout. Hata Sunday tunasema ya kwamba ameokoka, hana nafasi ya kwenda kanisani. Na tisa hiyo nakwambia mambo ni mazuri. Ti maundu ti moru we ona ndĩragĩakire kanyũmba, nĩndĩrakire kanyũmba gũtihana ta kũrĩa twatũraga. Sasa hii ni nini? Bwana apewe sifa. Amen. Ufunuo hakuna. Amen. Jina la Bwana lipewe sifa. Ni kwa sababu Mungu anatakaga ukaze moyo. Amen. Wale watu ambao wanakazaga kumpenda Bwana. Hallelujah. Psalms 91 verses 14. Amen. Mungu anatakaga ukaze kumpenda kwa maana nakupenda. Na ukikaza kumpenda kuna kitu anafanyanga. Ukaze Usiwe mtu wa kuyumbayumba. Oh, nimeomba, sijui hakuna kitu kimetendeka. Nani alikwambia maombi ni ya kufanya mambo itendeke? Ni wapi ulisoma ati maombi Mungu alikwambia uombange mambo itendeke? Bwana apewe sifa. Alikwambia uombe. Bwana apewe sifa. Mwambie kile unataka. Mwambie kile hauna. Wachana naye, yeye anajua wakati wake wa kukuja. Bwana apewe sifa. Haleluya. Aha, angalia, nilikwambia love is the hallmark of the Spirit. Amen. Because he has set his love upon me. Hallelujah. I will deliver him. Ukikosa kupenda Mungu, mashida inakuja, anasema ya kwamba wanademoke. Hallelujah. Wacha akuje. Bwana apewe sifa. I will deliver him. Bwana apewe sifa. Because he has known my name. Andũ arĩa mamenyaga Ngai wao, anajuaga ya kwamba my God will never fail me. Ni watu wangapi ambao wamejaribiwa kama vile Ayubu alijaribiwa? Unasikia mtu akisema kwamba niĩ ndĩraigua nyambe ndũgame ona thuburi ibũmũkagwo. Niĩ nyambe ndũgame we nyambe ndĩrorere kana nĩ kanitha ĩyo ĩtarĩ na Ngai. Bwana apewe sifa. Ngai akoragwo kanitha. Eh? Ulipokea kanisa ama Mungu? Ulipokea Kristo ama kanisa? Eh? Na wale ambao wanasemaga hiyo kanisa ina Mungu anapokea, walikuwa Mungu anakuaga wapi hapo? Amen. Bwana apewe sifa. Mungu hakuagi kanisani. Jina la Bwana lipewe sifa. Ni uwepo wake unakujaga wakati wamekutana. Tukikutana kwa sababu ya neno, uwepo wa Bwana unakujaga, haukuagi. Amen. Bwana apewe sifa. Haleluya. Tũngiuma gũkũ twĩre andũ a kwendia njohi moke maingĩre rĩ, no ĩkũnyuo na marĩo. Bwana apewe sifa. Sababu gani? Mungu hawezi akazuilia, hayuko. This is an empty hall. Bwana apewe sifa. Ile vita inaweza kuwa tu ni moja. Amen. Dedication. Hiyo tu ndio vita. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Dedication. Hiyo tu. Hallelujah. Kwa hivyo mimi nasikiaga watu wengi wakiongea mambo mengi. Oh, mimi niliona kwa nini ndio kwa utaruta na Ngai. Arabu kuna bara njike cia kĩroho. Bara cia kĩroho nĩ irĩkũ tondũ nĩ njicigua mũkiuga? Eh? Bara cia kĩroho nĩ irĩkũ? Rĩu mũtikwaria. Nĩ kũndũ gũtirĩ bara kũu. Bwana apewe sifa. Inakuanga huko ndani ndio wale ambao hawajaitwa wajue wewe umeitwa. Bwana apewe sifa. Gũtirĩ kanitha njega ta kanitha ĩ mbara. Amen. Bwana apewe sifa. Niĩ ndũnjũrie nĩ namba kũrũgama ngaigua mũndũ okĩra akarũgama akanjĩra, "Pastor, Roho wa Ngai aranjĩra atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũgerie kũrora kiugo gĩaku tondũ gĩtirĩ na impact." Nĩ Ngai ũramwĩra. Bwana apewe sifa. Nĩ Ngai ũraria, tiwe ũraria. Amen. Na nĩ ũrahĩnga andũ, nĩ ũrahĩnga andũ rĩrĩa gĩtarahutia ngoro ciao. Huh? Bwana apewe sifa. Ona ũngĩgeithia ngĩrwo tigithie maugaga gũtarĩ. Niĩ ndarĩ mwathĩki tu. Twarega wĩtherie. Ũtarĩ ũtũhe kiugo na kĩmwe. Ona kĩmwe. Kwanja rekereria ĩyo message wĩna ona tio. Tio. Na hĩndĩ ĩyo waire nawe ũgĩka mabuku nĩ ũkwenda ndiũkũ nginya ngĩra Ngai, Mwathani, ndikandĩka kĩndũ rĩngĩ. Ndikandĩka kĩndũ. Ndiũkaga ndũgamĩte ũguo ta mũtĩ. We ũhe ũhoro. Bwana apewe sifa. Ndagĩũkaga na page ng'ima, page ng'ima. Ngerwo atĩ kĩu kiugo nĩ gĩakwa. Kĩu ti kĩa roho. Rĩu nĩ mwĩrĩ. Bwana apewe sifa. Niĩ ndagũthirwo ngĩgũthwo ngĩgũthwo. Mũthenya ũmwe ngĩũkĩra ngiuga ndathiĩ gũcoka kanitha. Nikaenda. Wakati nilifika kwa bishop, Nikakuta neno. Haleluya. Nikaambiwa kwamba you have to suffer because of doing the good. No nginya ũthĩne nĩ tondũ wa gwĩka wega, na no nginya ũnyarirwo rĩrĩa ũreka wega. Ngĩrwo coka. Ũrĩa ndathire kũhe ũhoro ũcio njĩrire atĩrĩrĩ, he mũtumia wetagwo Hagai na nĩ anyarirĩtwo mũno nĩ Sara. Alisumbuliwa sana na Sara, na huyu Hagai akafikiria kutoroka aondoke mbele ya nani? Ya Sara. Akiwa nyikani, akiwa anatoroka, akakutana na malaika. Malaika akamwambia, enda rudi kwa Sara na unyenyekee chini yake. Ngeuria Mwathani, no ngahunjia. Oh, Bwana apewe sifa. Kanisa ambayo iko na vita ni nzuri sana, inakupeanga mwelekeo kiasi ya kwamba hao watu ambao walikuwa wananichochea chochea kiwango hiyo, mũthenya wa ũmũthĩ njigua makĩnjĩra, "Pastor, ndĩna kaũndũ ndĩrenda ĩ, ndĩna kaũndũ ndĩrenda ĩ, na ndĩrenda ũnjĩre ũrĩa Ngai egũkuonia." Mwana ndamenyere kuonio nĩ Ngai. Zamani siku anaona, sasa hivi ndio ninaona. Wakati ule vita sili. Haleluya. Amen. Na wewe sasa unatoroka kanisa ati vita ni kubwa. Kubwa gani? Bwana kaa hapo mpaka wajue kwamba Bwana apewe sifa. Ni Mungu mkombozi wako. Haleluya. Ni Mungu mkombozi wako. Gĩthima marũa ndũtigana nakĩo. Haleluya. Thiĩ ũhingũrie kĩngĩ. Amen. Toboa kingine. Bwana apewe sifa. Makwĩra atĩ haha ũikara haha mbere ndikara harĩa gatagatĩ. Tiũthiaga gwĩtwarithia hau ũkire ũkũrire pastor maitha hau. Kaa katikati. Bwana apewe sifa. No uiganĩre, reke marũe nawe. Siku moja watashangaa. Bwana apewe sifa. Ũgĩtongoria mahoya. Amen. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kwa sababu ni Mungu, ni Mungu atakuongoza. He is with you to save you. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wewe usiwe mtu ati hawahae, sijui mambo inakuwa chini, sijui nini, hiyo kanisa iko na vita. Ni watu kugakora kwina ashirika araika. Hakuna mahali utapata mashirika wa malaika. Bwana apewe sifa. Utakuja tutakutandika kutandika. Na ndukiona hende muinia thigithia hana mbere muikie ritho na ninie pastor. Niguo nĩkĩ egwĩkaga. Ti huyu mtu ni namna gani? Anashusha hapa uwepo aina gani? Unaga mwita kando we. Ni kumtengeneza. Amen. Akisema niko na vita, ataona mtu Mungu siku gani? Ataona Mungu siku gani? Ni akuja hapa ni mgogagoge nimtengeneze. Haleluya. Na wewe uko hapa kunitengeneza. Wewe si neno hiyo na maji na kuhunjia. Na siku hizi pastor inaonekana kama hufungi sana. Inaonekana hufungi sana. Na mwaka huu umefunga. Sababu zamani ulikuwa unatuguza. Hata mtu akitoka kwa kanisa anasikia at least ameenda na kitu. Leo unapotuvekia tu. Kutengenezwa. Unatengenezwa. Amen. Leo sasa hujaandika na kwamba unaguza mtu ama huguzi, lakini umeashiria neno. Haleluya. Hiyo ndio neno la siku ya leo. Na ndio wakati mzuri. Mungu ako na wewe kwa sababu ya nini? Amen. Hebrews chapter 4 verses 15. Kwa nini Mungu ako pamoja na sisi? Haleluya. Amen. Kwa sababu anajua matatizo ya ulimwengu huu, mashida ya ulimwengu huu, akatupatia kuhani. Bwana apewe sifa. Hebrews chapter 4 verses 15. Amen. Bwana apewe sifa. We have a high priest. Usionage kana kwamba wewe hauna kuhani. Hallelujah. Biblia inasemaga kwamba we have a high priest who cannot be touched with the feelings of our infirmities, but was in all points tempted like us we are, yet without sin. Hallelujah. Amen.
Bwana apewe sifa. Tuko na kuhani ambaye hututetea, tuko na kuhani ambaye hutupigania, tuko na kuhani. Bwana apewe sifa. Watu wanapenda kudanganyika tu. Amen. So nikisimama hapa naanza kuambia Ramashata Maganda, naona nguvu za Mungu zikishuka, naona mkibarikiwa, naona mkibarikiwa, naona mkibarikiwa, naona mkiinuliwa. Hapana, kama unataka kuinuliwa, kaza kumpenda Mungu. Kama unataka kuinuliwa, kaza kumpenda nani? Mungu. Kwa maana Bwana apewe sifa, tuko na kuhani mkuu. Bwana apewe sifa, ambaye ni Kristo. Amen. Haleluya. Ambaye anajua udhaifu wetu, anajua udhaifu wetu. Haleluya. Anajua na kuwasikanga, anajua kuna watu wanapigana na wewe, anajua kuna upungufu, anajua kuna kulala njaa. Alifanyika siku moja mwanadamu kama wewe ambaye ni Kristo. Bwana apewe sifa. Yeye ndiye kuhani mkuu. Bwana apewe sifa. Alijaribiwa kwa njia zote. Ni andũ aigana mahũrana na Yesu? Wangapi walipigana na Yesu? Wengi. Haleluya. Walikuwa wanamuuliza, eh? Amen. Mbona wewe ukaponya mtu wakati wa Sabato? Ametenda mazuri, lakini anaulizwa maswali. Kwa nini ukaponya wakati wa Sabato? Kwa nini ukavunja sheria? Amen. Haleluya. Aha. Wengine wanamuuliza, mbona unasema ya kwamba wewe ni Masia? Na tulikuona juzi hapa ukizaliwa na Maria. Tulikuona. Wewe kwanza tunajua hujasoma. Unajua watu wa Galilaya wako watu wamesoma. Amen. Wewe hata hujasoma. Bwana apewe sifa. Sasa hao watu unaenda kutembelea mpaka wanakuuliza wakinyete hapa. Wachana na hawa watu. Bwana apewe sifa. Wachana, ulifika wapi? Amen. Kiroho hakuna kufika wapi. Kiroho ni kuamini. Kaza kumpenda Mungu. Faida ya kukaza kumpenda Mungu. Psalms 91 verses 15. Faida ya kukaza kupenda Mungu ni gani? Haleluya. Ukiwa na shida, haleluya, faida ya kukaza kupenda Bwana. Nilikuambia upendo ndio hallmark of spirit. Bwana apewe sifa. Mungu anakupenda na anatakaga kukufundisha huo upendo, nawe ukazidi kumpenda, hata mambo yakiwa magumu, hata mambo yakiwa mazito, kaza kupenda Bwana. Haleluya. Wacha kukaa kama Saulo ambaye alikuwa anasema ya kwamba amen, Mungu siku hizi Mungu hamsikii. Angekaza kupenda Mungu, angeokoka. Amen. 15. Angalia, ukikaza kupenda Bwana, amen, hii ndiyo faida. He shall call upon me, I will answer him. Hallelujah. Amen. Wacha tukuchukie, tupigane na wewe. Wewe kaza kupenda Bwana. Amen. At the end of the day, utakuja kuitana, Mungu atakujibu. Amen. Hallelujah. Alafu anaapa nini? I'll be with him in trouble. Nitakuwa na yeye katika shida yake. Hallelujah. Nitamuokoa na kumheshimisha. Amen. Ama kumtukuza Mungu. Watu wengi wanakujaga mbele za Bwana wanataka kuinuliwa na Mungu, wakaweza kutukuzwa na Mungu. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Ukitaka hivyo, kaza kupenda Mungu. Kaza kupenda Mungu. Kama hujakaza kupenda Mungu, Bwana apewe sifa. Hallelujah. Utaona maneno vile itaenda. Utaona hali vile zitakuwa. Amen. Okay, 16. Faida za kukaza kupenda Bwana. Kwa maana Mungu alikuita akuokoe. Kwa hivyo na wewe juaga ya kwamba Mungu aliniita aniokoe. Kwa hivyo kazi yangu ni moja, ni kukaza kumpenda. Kuwe kugumu, kuwe kuzito, kuwe nini, Mungu aliniita aniokoe. Kwa hivyo ataniokoa. Haleluya. Aha, faida ya kukaza faida. Angalia, with long life I will satisfy him and show him my salvation. Kwa siku nyingi nitamshibisha, nitamuonyesha wokovu wangu. Haleluya. Hiyo ndiyo kasi na faida ya kukaza kupenda Bwana. Bwana apewe sifa. Haleluya. Watu wanapenda kupendwa na watu na wanakasaka sana kupendwa na watu, lakini hawataki kukaza kupenda Mungu. Haleluya.
Na hawajui faida ya kukaza kupenda Bwana. Always God loves you na anakupenda na upendo usio wa kawaida. Ndio ameweka mwanaye pale akiwa kuhani, ameweka mwanaye pale kama kuhani. Yesu anajua hapa ulimwenguni watu wanalalaga njaa. Yesu anajua hapa ulimwenguni watu hukosa pesa. Siku moja alipatikana na watu na nini? Na watosha ushuru akiwa hata hana ndururu. Bwana apewe sifa. Not even a cent in the pocket. Bwana apewe sifa. Ilibidi atende muujiza. Na wewe wakati unapatanagwa na wewe na mahitaji mengine, anajuaga ya kwamba you need that miracle. Unahitaji huo muujiza. Amen. Kwa hivyo ni vizuri ukaweze kujua kwamba the God I worship, Mungu ambaye namwabudu, kuna kitu nitajua kutoka leo. Ukweli. Ukweli. Ukweli wa Mungu ambaye naabudu. Bwana apewe sifa. Amen. Okay. Jina la Bwana lipewe sifa. Ukweli. Kwa hivyo kutoka siku ya leo anza kujua faida za kukaza kupenda Bwana. Amen. Unajua kuna kipindi mtu anasukumagwa na maneno mpaka ukijaribu kuomba ulimi unakwama hapa juu. Sijui kama umeshafika hapo. Haleluya. Bwana apewe sifa. Unajua ni wakati gani? Wakati inafikaga hakuna mtu anasikiza, anakusikiza. Watu wanakusikiza, unawaambia mashida yako. Nasikia mtu anakuambia, wewe ni thumbura ni tumaundo tunini wewe nawe. Unasumbuliwa na tumambo tudogo. Hapo hakuna kitu. Na saa hiyo wewe mwenyewe imekusumbua. Bwana apewe sifa. Haleluya. Imekusumbua. Na huyu mwingine naye anakuambia hii ni kitu kidogo. Inafika wakati hakuna mtu anakusikiza. Na ukijaribu kuwasumbua kidogo wanaanza kukunena. Ha? Wanaanza kunena, wewe unake ndahoyaga nĩgũtinda agĩthumbũra andũ. Kazi ni kusumbua watu, hataki kuomba, siaombe. Ha? Mpaka mtu mwingine ati anajifanya rafiki yako wa karibu anakuuliza, hebu kuna kitu nataka kukusaidia naye. Lakini kabla nikuulize hii, naweza kukuuliza maswali mawili. Of late, have you fasted? Have you been fasting?